Sijui atakachokifanya.
Okay.
Unaona? Sasa wakati anafika hapa tu, yani kabla hajavuka barabara na mimi sijaondoka pale barabarani,
Mm. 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 Mm.
yani anajiandaa tu kwamba sasa avuke barabara anikute upande wangu, gari hii hapa ya abiria.
Yeah. Okay. Mm.
Yani anataka tu kukanyaga hivi kuvuka, gari hii hapa, ikasimama pale pale.
Mm.
Halafu iliposimama mlango wa ile gari ilikuwa kule niliko mimi.
Upande wako.
Ehe, alafu yule tingo akaniambia twende. Mbona zubaa, twende bwana.
Mm. Okay.
Twende. Yaani yeye twende, nikachukua mguu wangu nikainua mguu nikapanda kwenye gari nikaenda.
Mm.
Mzee anazunguka hivi aje sasa akutane na mimi, anaona gari inaenda.
Eh.
Alishika hivi, yani alishika anisonta, anambia wewe huku gari inaenda. Nikasema aisee, hapa kumbe sasa nilikuwa nakwenda hapo.
Eh. Eh.
Kwa hiyo ikalazimu nirudi. Kwa hiyo sikuendelea tena kwamba niende sijui wapi, nikageukia pale pale kurudi tena nyumbani.
Ah, okay. Mm. Okay.
Naona sasa.
Eh, eh, eh.
Sasa nikawa nimegeukia hapo.
Mm.
Naona sasa nimekaa, baadaye nikarudi nyumbani.
Mm. Mhm.
Baada ya kurudi nyumbani nikawa nimepata gepu la kwenda kusoma
Mm.
chuo cha Biblia.
Okay, sawa.
Nilipopata ile gepu la kwenda kusoma chuo cha Biblia, hiyo sasa ni 2013.
Mm. 13.
Ehe.
Sawa sawa.
Nikaenda kusoma Arusha, chuo kimoja hivi cha mzungu mmoja anaitwa Egon Faki.
Okay.
Ni mhubiri wa Injili wa kimataifa yule mzungu yule.
Mm. Mm. Mm.
Nikapata hiyo nafasi.
Ndio.
Nilipopata ile nafasi, huyu mama sasa akasikia mme wako amepata nafasi ya kwenda chuo.
Mm. Mm.
Yule mama alichukia sana, ambaye ni mke wangu mimi.
Okay, okay.
Chukia sana.
Mm.
Akasema umeshindwa kutumika kwenye huduma zingine, kwani mpaka uende ukasome ndio uwe mchungaji?
Okay. Okay. Okay.
Kwani huwezi kutumika kwenye huduma zingine?
Mm.
Yaani, na ukisubutu kuondoka tu kwenda, na mimi naenda kwetu.
Okay.
Nikaambia mimi naenda kusoma.
Mm.
Halafu isitoshe ulivyookolewa wewe na mimi nilivyookolewa ni tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Yeah.
Mimi nimeokolewa ili nitumike, sio tu kuwa mwalimu wa kwaya au mwinjilisti wa kanisani. Hapana.
Mm.
Unaona? Kuna zaidi ya hayo ambayo Mungu ameniokolea.
Ndio.
Kasema hamna. Kama unaenda na mimi naenda nyumbani.
Okay.
Nikafikiri kwamba nimepata msaidizi wa kunitia moyo kwamba tushirikiane kwenye kazi ya Mungu, lakini tena bado kesi ikawa inaendelea.
Mm. Yeah. Okay.
Basi nikasema sawa, kama utakuwa umeamua hivyo, mimi naenda.
Mm. Mhm.
Na kweli nikajiandaa, nilipojiandaa, nimaliza, imefika siku mimi nikaondoka kwenda.
Yeah. Mm. Okay.
Unaona? Nilipoondoka naye akapanda gari, akaondoka akaenda kwao. Kwa hiyo mji hata umefunga hivyo hivyo.
Okay. Mm.
Unaona? Nikaenda mimi Arusha. Kaa kama miezi mitatu, nikasoma ule muhula wa kwanza, nikasoma miezi mitatu, kumaliza ule muhula wa kwanza nikarudi.
Mm. Okay.
Niliporudi kumbe naye kule nyumbani kaambiwa na wazazi wake arudi.
Mm.
Kasema, yani wewe mume wako anaenda kusoma alafu unavunja mji, maana yake nini?
Okay. Mm.
Kwa hiyo unataka uolewe na mlevi au unataka uolewe na mvuta bangi?
Okay, okay, okay.
Mimi sitaki kabisa. Mimi masuala hayo sitaki.
Mm.
Tena ngoja niende tu, lakini sitaki kabisa.
Mm. Okay.
Sasa aliposikia nimerudi naye akaja.
Mm.
Kwa hiyo tulikaa kama wiki nzima tumenuniana mle ndani. Hakuna anayemsemesha mwenzie.
Eh.
Kisa nimetoka kusoma na yeye hataki kwenda kusoma.
Okay.
Unaona?
Sawa, sawa.
Basi nikakaa hapo, nimefika muhula wa pili, nikaondoka kwenda chuo.
Mm.
Nimeenda kusoma huko, nimesoma hiyo miezi, nimemwacha hapo sasa.
Mm.
Nimesoma, nilipomaliza nimehitimu, narudi sasa.
Mm.
2013 mwishoni sasa mwezi wa 12 nimemaliza narudi sasa.
Mm. Mm.
Niliporudi kaambia nimemaliza chuo. Ehe, umemaliza chuo, unafanya nini?
Okay.
Kasema hiyo sio kazi yako, wewe subiria utakalofuata.
Mm. Ndio.
Mimi nasubiria maelekezo.
Okay.
Sawa sawa. Basi nikakaa pale, unaona?
Mm. Mm.
Mwezi ukaisha. Mwezi wa kwanza uliofuata 2014 sasa uliofuata.
Mm. Mhm.
Sasa ikalazimu nianze kwenda kutafuta sehemu la kufungua kanisa.
Okay, sawa.
Nilivyogusia tu kwamba sasa nataka nikafungue kanisa, yule mke wangu alicharuka sana.
Mm. Mm.
Charuka sana.
Yeah.
Akafoka sana.
Huku akisemaje? Yaani kwa nini afoke? Kwa nini atoke?
Anafoka anasema mimi siwezi kuwa mamchungaji, piga ua garagaza. Kama unataka mwenyewe kuwa mchungaji, tafuta mamchungaji mwingine, mimi hakuna.
Yeye hataki kuwa mama mchungaji.
Hataki kabisa.
Okay.
Sasa nikamuuliza kwa nini hutaki?
Mm.
Pointi yake aliyokuwa anasema mimi sitaki kuwa mamchungaji, maana mamchungaji wengi wanaishia motoni.
Mm.
Sasa mimi siwezi kuishia motoni, kwa hiyo bora nikae tu hivi hivi. Na wewe kama unataka kuwa mchungaji, kwa maana kuwa peke yako utajua mwenyewe.
Mm. Mm.
Unaona?
Mawazo aliyatoa wapi hayo?
Mimi nikasema tu labda ni kawaida tu kwamba unajua masuala ya huduma haya sio ya kupenda.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sio ya kupenda. Unajua kimsingi kazi ya Mungu tunaanza na wito, hatuanzi na vitu.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa ikiwa ni kazi ya wito wala huwezi ukapenda, ni kazi ngumu sana.
Yeah.
Na hakuna mtu anayependa. Ukiona mtu anapenda sana hii kazi, lazima ujiulize mara mbili, kuna nini ndani yake? Kwa sababu ni kazi nzito na kazi haina mshahara, kwamba unachunga watu utapewa mshahara.
Okay. Okay.
Yaani ni nzito sana.
Okay.
Unaona?
Mm.
Sasa ingelikuwa ni vizuri unatoa tu, unahamisha, unampa mwingine.
Mm.
Wengine angekuwa ameshatoa na kuhamisha kabisa.
Okay.
Kwa sababu ni wito, ndio maana inakuta mtu inakukamata ile barabara kabisa.
Mm.
Unaona? Sasa nikajua tu labda ni kawaida tu.
Okay. Mm.
Kamueleza mchungaji wangu, baadaye akasema sasa wiki ijayo Jumapili nitawabariki kanisani wewe na mkeo ili mwende mkafungue kazi ya Mungu.
Mm. Okay. Okay.
Hey, nani sasa wakubarikiwa?
Mm.
Mwanamke hataki habari hizo.
Yeah.
Unaona?
Mhm.
Kweli imefika Jumapili, ikafika kweli, kaitwa pale mbele, tuipa mbele kwamba sasa tunawabariki wakaanze kazi ya Mungu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kwa
Mm.
kujificha, hebu mpokee huyu. Ni kaka yangu huyu, alikuwa anataka kuja pale nilipo. Unaona?
Mhm. Mm.
Kwa kujificha sana ili atoe aibu, ikabidi aje pale mbele kwenye madhabahu.
Ndio. Okay. Yeah.
Nilipokuwa nimeinama mimi na yeye akainama, unaona, mchungaji akatuwekea mikono.
Mm. Mhm. Mm.
Baada ya kuinua mikono akatubariki kwamba tukaanze kazi tukatumike pamoja.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Basi tukaagwa.
Okay.
Tulivyoagwa hivyo tumefika nyumbani sasa.
Mm. Yeah.
Mwenzangu sasa amekuwa ni mbogo.
Amekasirika.
Kakasirika sana.
Mm.
Ananiambia ole wako uende ukasimamie kanisa, sijui ukafungue fungue kanisa huko, ndio utanipojua mimi ni nani. Nikasema wewe wakati tumeagwa kabisa na mchungaji.
Mm.
Kama unataka nenda peke yako, lakini sio mimi.
Mhm.
Na mimi nilijua nikipata mke sasa ingalau nimepumua, kumbe ndio naanza upya mateso mengine.
Mm. Okay, okay, okay.
Unaona?
Mm.
Nikasema sawa, kwa sababu ni maneno, nikasema sawa, wacha nikaanze.
Mm.
Kweli nikaenda nikasurvey ile eneo, nikapata sehemu ya kuabudia. Unaona, nikapata baadhi nikashuhudia.
Mm.
Unaona, niliposhuhudia siku ya kwanza tukawa tumeabudu na watoto.
Mm. Okay.
Ni sababu nilianza kama Ijumaa, nikaabudu na watoto pale, nikarudi.
Mm.
Jumapili imefika nikaenda na kijana kangu kalikuwa kanaitwa Joshua kadogo, nenda nimekashika kwenye baskeli tunaenda kuhudumu.
Okay. Mm. Mm.
Unaona, akuta na watoto pale, kaendelea kasali hiyo ibada na wale watoto pale, piga pambio, mimi ndio mwimbaji, narudi nyumbani.
Mhm. Mm. Okay.
Unaona, narudi.
Mm.
Imepita mwezi mmoja, ule wa pili ananiambia kwamba si umeamua kuwa mchungaji?
Mm.
Ndio.
Mm.
Si umeamua kuwa mchungaji? Ndio.
Mhm.
Sasa katafute mama mchungaji, lakini sio mimi, siwezi kuwa mama mchungaji.
Okay.
Huwezi kuwa mama mchungaji? Anasema yeye. Kwa hiyo ulikuwa unapendeleaje? Labda ungeolewa na mlevi au ungepata, unaona, ungepata labda mnywa pombe, mpiganaji au jambazi, ndio ungefurahi.
Mm. Eh, eh, eh.
Sasa hivi nimekwambia hivi, mimi sitaki.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Sasa kumbuka wakati huo tumebarikiwa, kwa hiyo watu wanajua kwamba ni mama mchungaji. Kwa hiyo kila aliyekuwa akimuita mama mchungaji anakutana matusi.
Mama mchungaji tena. Ah, okay.
Unaona?
Mm.
Pumbavu, mama mchungaji nani? Nikamwambia mimi mama mchungaji.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi wakae kimya, wasitumie hilo jina.
Wasitumie hilo jina. Mm.
Kwa hiyo Ninako kwenda mimi nikaa tu na mtoto. Yeye kwanza kagoma. Kwa hiyo akaendelea kuendelea kule kwenye lile kanisa ambako tulikokuwa.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nikawa tu mimi na mtoto na yule kijana wangu.
Mm.
Kwa hiyo nimeendesha kule kazi ya Mungu nikiwa peke yangu kwa stili hiyo.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Sasa mwezi uliofuata mimi nilijua ni masiala.
Mm. Mm.
Mwezi uliofuata, kwa sababu tulifika kama miezi mitatu na sali.
Mm.
Akaona kumbe huyu atanizoea.
Okay.
Siku moja tumelala usiku,
Mm.
tumeweza kula tunalala ndani kwenye muda wa saa 5 hivi saa 6.
Mm. Okay.
Nikaona mwenzangu kaamka, baada ya kuamka akaenda sebleni, sijui kaandaa nini.
Mhm.
Katoka tu sebleni kule, anafika analala, anasema utaniagia mwanangu, utaaga ndugu zangu, utawaga na wote, mimi ndio nakwenda.
Eh.
Kuangalia hivi ananuka sumu. Unaona?
Aha.
Kuangalia hivi ananuka sumu, amekunywa sumu. Kwenda sebleni nakuta tayari mabaki hapo. Nikasema hivi ndio kweli hivi.
Okay.
Sasa usiku huo niko peke yangu na tayari ameshakunywa sumu.
Mm. Mhm.
Ikabidi sasa nimkimbilie mama mchungaji usiku huo.
Mm.
Pale nikafika nikawaambia mama mchungaji kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Mchungaji akaimuka, bahati nzuri alikuwa amebakiza maziwa kwenye friji, wakabeba haraka haraka tukakimbia nao.
Eh.
Usiku huo huo kumkuta mtu yuko tena anafanyaje?
Eh.
Yaani ameshafika hatua ya hivi ya mwisho sasa.
Anakaribia karibia. Anakaribia kuzimu.
Panua ule na panua sasa mdomo, mwaga maziwa kwa nguvu, mwaga pale unagombana, mwaga mwaga.
Mm.
Akatulia kabisa.
Okay.
Yaani ikawa ni kimya.
Mm.
Ikalazimu mchungaji aanze kufanya maombi.
Okay.
Yule mama katulia kabisa. Yaani alitulia kama dakika 10 kimya, kimya.
Okay.
Mchungaji anaomba, omba, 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 omba.
Mm.
Unaona?
Mm.
Baadaye sasa tunakuja sasa kuona kama vile mtu anajigeuza na kwanza kukohoa na kutapika pale pale.
Okay.
Yule mtu akawa amerudi amezinduka tena.
Mhm.
Akatapika, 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 akatapika.
Yeah.
Kawa hoi, kakalishwa hapo.
Mm.
Kabisa sasa mtoe pale chumbani wamlete sebuleni.
Okay.
Sasa mama mchungaji anamuuliza, wewe vipi?
Mm.
Kaambia, mama, mimi sitaki kuwa mama mchungaji.
Mm.
Neno lake ni hilo tu.
Moja.
Mimi sitaki kuwa mama mchungaji.
Mhm.
Nimemwambia mwenzangu masuala ya kuchunga kanisa mimi sitaki.
Okay.
Labda atafute mke mwingine, lakini sio mimi.
Yeah. Mhm.
Ikabidi mchungaji aanze kumsihi. Akasema hapana mwanangu.
Mm.
Wewe kumbuka tumeanza huduma na wewe ukiwa bado mtoto mdogo. Kwa sababu wameanza akiwa kama vile mfanyakazi wa nyumbani.
Mhm. Ah, sawa.
Unaona?
Mm.
Akamwambia ile roho ya utumishi huwa inahama.
Mm.
Unaona? Unapokuwa chini ya watumishi wa Mungu lazima ile roho huwa inahama, inakuingia.
Okay.
Ndio maana wewe leo imefikia kipindi umeolewa na mchungaji.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Wala huyu Ezekiel hajajifanya yeye ni mchungaji.
Okay.
Mimi ndio najua roho yake na mzigo wake ulivyo.
Mm. Mm.
Unaona? Naelewa.
Okay.
Toka muda mrefu amekuwa akinisumbua, baba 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 baba. Baba utumishi. Naelewa. Sasa wewe unaposhindwa kuwa naye pamoja, nafikiri mtafanya kazi ya Mungu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo waliongea mengi sana ya kumsihi pale.
Mm. Mm.
Akasema basi baba, nimewaelewa, lakini mimi kwenda huko kanisani kwake hakuna kabisa.
Okay.
Nikasema sawa. Kwa hiyo sikuongea tena la habari ya kanisani kwamba sijui twende kanisani.
Ukaacha.
Nikawa ni mimi na mwanangu tunaenda kanisani tunarudi.
Mm.
Kwa hiyo kule kanisani nimekaa kama mwaka mmoja miwili, niko tu mimi na kijana wangu.
Mm. Mwenyewe tuna kijana.
Naona nikifika kule, wewe ndio mtoa mabenchi, wewe ndio mfanya usafi, wewe ndio mpiga sifa, wewe ndio mtoa sadaka.
Okay.
Ukimaliza pale, maana unapoanza kupiga sifa mwisho wake mtoto analala, unabaki peke yako.
Eh.
Unahubiri, unahubiri, unahubiri mabenchi we. Ukimaliza muda wa ibada unafunga, unapakiza mtoto, unarudi nyumbani.
Ah, okay. Kwa hiyo hapo kanisa linakuwa lina watu wangapi?
Halina watu.
Ah, kwa hiyo ni wewe na mwanao.
Ni mimi na mwanangu tu, labda na watoto wengine wakija. Umeona?
Ehe, ehe.
Wakija wengine
Kwa hiyo mtoto naye sometime naye analala.
analala. Kwa hiyo nabaki peke yangu tu mle mle.
Mm.
Unaona?
Okay.
Mwaka wa kwanza wa pili huko unaenda kuishia, ndio nikapata vibinti viwili.
Mm. Okay.
Nikapata vibinti viwili, kimoja nikakipa uzee wa kanisa, kingine kikawa kishemasi.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nikaa nimepungua kwamba unaweza ukakuta saa nyingine wameshafagia, wametoa mabenchi, wamefanya usafi.
Okay. Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo nikifika pale ingalau unakuta wamekusubiri.
Eh. Majukumu mengine yashafanyika.
Mchungaji amekaja. Yameshafanyika.
Mm.
Nikapumua kwa staili hiyo.
Okay.
Unaona?
Mm.
Ingalau hata unahubiri kuna watu wangapi? Wawili. Na mtoto pale naye akana anashindwa hata kusinzia sinzia kwa sababu ya wale wengine.
Yeah. Yeah.
Unaona? Basi mnamaliza ibada, mnatoa sadaka hapo. Unaona? Sadaka yenyewe ndio hivyo, kijitahidi sana ni 1500 ndio sadaka hiyo.
Okay. Okay.
Basi unabeba unarudi nao nyumbani.
Mm.
Basi ibada inakuwa imeisha.
Mm.
Kwa hiyo nimeendelea na design hiyo.
Mhm.
Baadaye nimeendelea nikapata kama watu 10.
Okay.
Wakaongezeka watu 10.
Mm.
Unaona?
Mm.
Wakati nimepata watu 10, yule mwenye eneo alikuwa ametuazima, akalihitaji lile eneo.
Mm. Mhm. Okay.
Alipolihitaji lile eneo, hatuna hela ya kununua sehemu nyingine, na mimi sina nguvu yoyote.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ikanilazimu sasa niailishe kanisa kuendelea pale.
Okay.
Unaona?
Mm.
Wale niliokuwa nimepata washirika ikabidi niwapeleke kwa mchungaji jirani ili mimi nirudi wapi?
Okay.
Nyumbani. Nikasema kwamba labda nimejifanyisha tu, nimejiletaleta, lakini kazi hii sio ya kwangu.
Mm. Okay.
Na kweli kwa mawazo yangu nikafikiria hivyo.
Mm.
Hawa watu nikawabeba siku moja Jumapili, nikawapeleka kwa kanisa la jirani, nikaenda kuwakabidhisha huko, mimi nikarudi nyumbani.
Mm. Okay.
Kwa hiyo masuala ya uchungaji nikafanyaje?
Ukayaacha.
Nikayaacha.
Ukasema mimi sijaitwa.
Sijaitwa kabisa mimi, naona tu nimejifanya. Muda wote huo mwamini 10.
Waumini 10. Waumini 10.
Nikasema hamna. Umeona?
Haiwezekani.
Nikarudi kabisa.
Nilipitiwa, niliwaza vibaya.
Labda tu ilikuwa ni shauku na mihemko ile.
Ehe, ya kuona wengine wanafanya.
Unaona?
Labda mchungaji pale.
Nikarudi, karudi kabisa.
Ehe.
Sasa huyu mama alipoona nimerudi, akasema afadhali.
Yeah. Yeah.
Sasa labda sasa masuala ya mchungaji yatakuwa imeisha.
Okay.
Unaona?
Mhm.
Basi nikarudi nyumbani pale kanisani, nikarudi majeshi kwa mchungaji nikamweleza, akasema basi rudi.
Mm.
Unaona?
Ukarudisha mpira kwa kipa.
Nikarudisha tena mpini kwa mchungaji, nikamwambia mchungaji, ni 1 2 3 imeshinda.
Eh.
Sina mtaji, sina hela, sina nini.
Mm. Mm.
Unaona? Basi nimekaa pale. Mwezi wa kwanza niko pale, wa pili, wa tatu, wa nne. Ulipofika mwezi wa 6
Mm.
niko pale kanisani.
Mm.
Baba, ulitumwa ujumbe kutoka kwa mtu ambaye ni wa mbali sana, kutoka mtu Msoma kule ndani.
Mm. Mm. Aha. Mm.
Ametoka, yani ameambiwa atoke kule mpaka kuja huku kunitafuta.
Okay.
Na kweli yule bwana alitoka mpaka Msoma. Tena alikuwa ni mama, katoka Msoma mpaka Kakola.
Mm.
Ananitafuta.
Mhm.
Ananiambia kuna mtu wa hivi na hivi na hivi.
Mm.
Nitampata wapi? Yani amepewa mpaka na sura. Kuna mtu wa hivi na hivi nitampata wapi?
Mm.
Kasema yule yupo Mwinjilisti Ezekiel, yupo bwana. Yupo tu, wewe tulia. Na kweli wakanitafuta, wakanipata, akaniambia kuna mama anakutafuta.
Okay. Mm.
Nikamwambia basi nikaenda nikaona naye pale kanisani.
Mhm.
Akaanza kuniambia hivi.
Mm.
Akaniambia wewe ndio Ezekiel? Nikasema Mungu kaniagiza.
Mm. Okay.
Kaniambia hivi,
Mm.
kazi
Mm.
ulioiacha pale ukafunga ukahamisha na washirika,
Mm.
bado hajakuruhusu kutoka.
Okay.
Na kama utabisha, akanielezea kabisa kuna mauti mbele inakuja,
Mm. Mm.
na kama sio mauti basi kuna magonjwa ya kutisha yanakuja ya kukuweka wewe ndani muda mrefu.
Okay. Okay.
Sasa uchague kati ya hilo, urudi kwenye kazi ya Mungu au ufe au upate magonjwa hayo.
Mm. Okay.
Ndivyo nilivyoagizwa tu mimi, hilo tu moja.
Mhm.
Kwa vile nimekupatia ujumbe, mimi narudi.
Okay.
Kasema tena nimekuwa ya hivyo tena.
Eh.
Kumbe hapo mimi nilikuwa nakwepa kwamba nimekoswa hela ya kiwanja, nimekoswa pa kuwapeleka, kumbe kuna mambo bado.
Mm. Okay.
Nikamwambia yule mama, basi sawa, nashukuru sana.
Mm.
Unaona?
Mm.
Baadaye nikamweleza mchungaji wangu, nikamweleza kuna hiki na hiki kimetokea.
Okay. Mm.
Akasema mchungaji akasema ni kweli? Nikasema ndio hivyo.
Mm.
Na huyo mtu ni wa Msoma.
Okay.
Unaona?
Mm.
Na kesho anaondoka.
Mm.
Ndio ujumbe aliotuma.
Yeah.
Unaona? Sasa kwa ule miezi ambayo nimekaa huku kanisani, hawa nimewaacha kule, kumbe na wao wanalia.
Mm.
Ah, okay. Wale waumini.
Wale waumini wanalia kwamba mchungaji kwa nini katuacha?
Mhm. Okay.
Leo ametutelekeza katuacha kwenye kanisa jingine ambaye sio baba yetu, hajatulea, malezi mengine hatuyajui.
Mm. Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Nao wakawa wanalia tu sasa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata kwenda kule tena wakawa wameahirisha basi.
Ah, umeacha.
Wameacha.
Okay.
Kasema bora tu tukae kwa sababu malezi yametushinda.
Yeah. Mm.
Sasa sisi tutafanyaje?
Okay.
Huku na penyewe ndio ukaja ujumbe.
Mm.
Hapa nilitoka siku hiyo Jumapili iliyofuata nikamwambia baba, ngoja niende.
Mm. Mm. Okay.
Kaniambia mwanangu nenda.
Mhm.
Yaani hapo sikuzuii wala sio mimi, nenda.
Mm. Mm.
Utajua utaenda kuanzaje, nenda.
Okay.
Kwa kweli siku hiyo nilienda, ilibidi nianze kuwafuatilia wale washirika, kuwakusanya tena na kwenda kuomba kwenye mji wa mtu.
Mm. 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 Okay.
Tukaanza hapo ibada tena upya kwenye mji wa mtu.
Okay. Yeah.
Baba mmoja akajitolea turubai, tukawa tunafunga pale, tukaanza hapo tena ibada upya.
Mhm.
Unaona?
Yeah.
Nikawa na watu wale 10 wote wakawa wamerudi. Baada ya wiki moja wakaongezeka wengine.
Mm.
Tukawa tena watano, wakaongezeka watano, tukawa 15.
Okay.
Wiki iliyofuata tena wakaongezeka watano, tukawa 20.
Mm.
Mnaona? Wiki iliyofuata tena tukawa na mchango fulani, tukaenda kununua ka speaker fulani.
Mm.
Kasema tupate mchango ingalau tuwepo na kamziki.
Mm. Mm. Mm.
Naona?
Mm.
Tukakubaliana kweli. Nikasema ili kumbe muda tu ulikuwa bado.
Okay.
Nilikuwa nataka kuwahi.
Okay.
Kwa sababu ni sehemu nilikopelekwa ni sehemu poli.
Ndani kabisa.
Ndani machimboni ambako hata dhehebu moja kulikuwa hakuna.
Okay.
Ndiko nilikoanza kwenda kuanzia kazi hiyo.
Mm. Mm.
Unaona? Basi kazi ya Mungu ikaendelea hivyo.
Mm.
Unaona?
Mm.
Watu wakaanza kuongezeka.
Mm.
Tukafika kama watu idadi ya watu 30.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Akapatikana mpendwa mmoja wa kujitoa kiwanja kwamba jamani, hichi kiwanja nimekinunua, lakini mimi kama kanisa nitawauzia hela kadhaa ya chini.
Yeah. Mm. Aha.
Unaona? Kama mnaweza tukute tumeenda kwenye kiwanja kile, mtakuwa tunachanga alafu mnanipa kidogo kidogo.
Kidogo kidogo. Mm.
Unaona?
Mm.
Tukapata na mtu wa hivyo tena.
Okay.
Ikabidi kweli tutoke.
Mm.
Tukaenda kwenye kile kiwanja.
Mm.
Tukapiga hema. Unaona? Piga hema la nyasi, tukaendelea kuabudu.
Mhm. Yeah.
Tumeendelea kuabudu hivyo hadi tukawa tunachanga kidogo kidogo, hatimaye tukawa tumepanunua pale.
Mm. Mm. Okay.
Unaona? Panunua pale sasa watu wakaongezeka kwa sababu mimi ni mwalimu wa kwaya.
Mm. Mm.
Unaona? Ikanilazimu nianzishe na kwaya pale.
Okay, sawa.
Kaanza kufundisha nyimbo, nachukua pale naenda kupiga muziki. Unaona?
Mm.
Napiga muziki na rekodi na maliza, nakuja nawafundisha.
Mm.
Kwa hiyo ikawepo tena kwaya nyingine ikaleta hamasa fulani na watu wakawa wameongezeka.
Okay. Okay. Mm.
Unaona? Tukafika kama watu 40 hivi.
Okay.
Nikasema sasa tayari kazi ya Mungu imeonekana.
Okay.
Kumbe wakati wa Mungu ulikuwa bado kutoka pale.
Okay, sawa.
Unaona? Kwa hiyo nikapiga kama miaka kadhaa hivi nikaendelea hapo.
Mm. Mm. Mhm.
Unaona? Lakini habari ya mama huku ikawa sasa bado ni ile ile.
Ile ile.
Mama hataki kuitwa mama mchungaji wala hataki kwenda kwenye kanisa la mume wake.
Mm. Mm. Okay.
Unaona sasa?
Mhm.
Ndio ikaendelea hivyo.
Mm.
Huo ni upande mwingine. Lakini upande wa huku sasa kwa kwenye ukoo huku vita yenyewe bado ikawa inaendelea.
Yeah. Inaendelea bado.
Inaendelea.
Okay.
Naona vita ikawa bado inaendelea.
Mm.
Lakini vita yenyewe ilivyokuwa, naona vita ilivyokuwa sasa ilikuwa naona inaelekea mwishoni mwishoni.
Mm. Mm. Inaenda kuisha.
Ehe, inaenda kuisha.
Mhm.
Lakini ilivyokuwa inaenda kuisha ndio ilikuwa inaenda kuisha sasa.
Mm. Mm.
Kama kunizika wanizike.
Okay.
Ehe, na kama kupotea basi wanipoteze.
Mm. Okay.
Ndio vita ilivyoenda kuishia.
Mm. Mm.
Vita ilivyoenda kufuata pale, waliitana ukoo wote mzima.
Mm. Okay.
Ukoo mzima wakaitana wote pale Bukoli.
Mm. Okay.
Wa Tabora, wa Shinyanga, wa Kigoma, wa Bukoba, ndugu wote wakakusanyika pale, wote wa kike, wadogo, wa nani, wote tukakusanyika.
Mm. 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 Mhm.
Sasa nikatumiwa na mimi taarifa, inanibidi niwepo kwenye kile kikao cha ukoo.
Kwenye kikao. Okay. Mm.
Unaona?
Mm.
Kumbuka huko sasa kwenye mambo haya ya nani imeshindikana, wakirusha hivi inashindikana, havipati, vinarudi tu kuleta majibu, wakirusha hivi havinipati, vinarusha majibu.
Mm. Havikupati. Mm. Yeah.
Hata akasema sasa hebu mpeni taarifa Kuna wadogo zangu pale Kakola wakanipa taarifa, wakaniambia kaka, twende kwenye kikao cha ukoo.
Mm. Mm. Mm.
Yasema mimi huko kwa kweli siendi. Yasema hapana, wamesema twende.
Okay. Mm.
Nikasema sawa, Yesu yupo.
Okay.
Tukachukua gari ya bwana mdogo pale, tukapanda humo wote.
Mm. Mm.
Tulipopanda humo tukaja kutoka Kakola mpaka Bukoli.
Mm. Okay.
Kweli tukakuta ukoo wote wako pale.
Yeah.
Wale waliokuwa wanasikiaga tu kwamba Hasani alishaga okoka, ashaasi, wote walikuwa wanasikia tu, wengine hawajaniona, wakaniona pale kwenye kikao kile.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Ndugu, watoto wa shangazi, wa mjomba, wa nani, wa baba mdogo, wakubwa, wote tukakutana pale.
Mhm.
Sasa kuniona hivi, ambia Hasani, hivi ndio wewe kweli umeamua kweli kuasi dini?
Okay.
Kaambia jamani, hebu yaacheni, tumekuja kwenye kikao hapa.
Mm.
Sasa mimi sijui kwamba kile kikao kinalenga nini.
Yeah.
Sikujua kinalenga nini.
Mhm.
Basi muda wa kikao ukafika, wakaweka mada hewani, na mada zenyewe zilikuwa ni mbili tu, kwamba tunaweka mchango wa ndugu, tuanze kuchangia kwa ajili ya vilio na masuala ya sherehe na manini.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni mada ya kwanza. Ya pili, tutatambulishana kama ukoo, ndugu huyu amfahamu huyu amfahamu huyu.
Mhm. Mm. Okay.
Ilikuwa ni hizo tu, halafu hazieleweki.
Okay.
Unaona?
Mm.
Hasa kilichokuja kufanya tukaanza hiyo mada zikaisha, kumbe lengo kubwa ni mimi.
Mm. Ah, okay. Kwa zilizugwa fulani tu.
Yani lengo kubwa ni mimi, kwamba hatua ya mwisho sasa tumuite Hasani aje mbele hapa.
Okay, sawa. Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Mada imeisha, mababu wako hapo, baba wakubwa wapo hapo, ndugu wako hapo.
Mm. Mm.
Kumbe wenzangu wanajua kabisa kwamba leo ndio siku ya mwisho ya Hasani, hatoki mtu hapa.
Atoki. Mm.
Unaona? Yaani wanajua kabisa leo ndio siku yake. Mimi sijui.
Okay.
Unaona?
Mm.
Ile mada zimeisha, wamemaliza kabisa. Hey, tumemaliza. Hey.
Mm.
Nikaitwa, nilikuwa nje.
Okay. Okay.
Nikaitwa na wazee.
Mm.
Kaitwa nikakalishwa hapo mbele.
Mm.
Kaambia sasa tunataka tukuulize maswali matatu tu, utujibu.
Mm. Okay.
Kina mama kule wameshaanza kulia.
Okay.
Mama yangu mzazi naye kiweko kule wanalia.
Mm. Mhm.
Wanajua kwamba leo ndio mwisho wa maisha ya huyu mtu, tunazika.
Tunazika. Okay.
Sasa nilipoenda nimekaa hivi kuangalia pembezoni, naona kuna bonge ya kisu kinang'aa hivi, mfano wa jambia hivi, kimewekwa pembeni.
Mm. Mhm. Okay. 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 Mm.
Unaona, na maji yako pale kwenye ka beseni fulani hivi.
Ya kusafishia kisu damu au inakuwaje?
Sasa sikujua ni ya maana gani, ila tu yamewekwa pembeni mfano wa jamvia fulani hivi.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Halafu anayenihoji maswali ni yule aliyekuwa ananitafuta kwa hamu sana, ba mdogo, kwa hamu mno.
Ba mdogo. Mm.
Wengine wote wamekaa pale, kina babu.
Mm.
Mzee akaniuliza swali moja, akaniambia hivi, wewe ni Hasani Muislamu, ni Ezekiel Mkristo?
Mm. Mm. Mm.
Tunataka jibu hili tu utuambie hapa.
Moja. Okay.
Yaani umati wote kimya, yaani wamebaki wanasikiliza.
Mm. Mm.
Kina mama huko ndio usiseme.
Okay.
Nikatamka pale pale kwamba mimi ni Ezekiel Muislamu. Washwe kofi pale pale paka chini.
Eh.
Na yule mzee,
Ehe.
mtoweni nje mumuulize vizuri.
Eh. Eh.
Katolewa nje, nikaenda vizuri.
Mm.
Vijana wakaja pale, kaambia kaka, kaka, yani unakufa unajiona hivi, kilichokuanganiza huko ni nini?
Eh. Mm. Okay. Okay.
Angalia sasa unavyopigwa namna hii, tatizo ni nini?
Mm.
Kama ni hela si useme eh?
Okay.
Ina maana kweli unaamua kuumia hivi?
Mm.
Hapo nasikilizia maumivu ya nini?
Coffee.
Ya kofi limewashwa hapo kofi.
Okay.
Wazee wamesala humo ndani.
Mm.
Mzee yani kachanganyikiwa, unasema yani leo iwe isiwe mpaka kieleweke.
Okay.
Hebu tuambie kaka, nini kilichokusibu?
Mm.
Ukiangalia kweli wadogo zako hapo wamepaki magari,
Mm. Okay.
Na wewe uko hapo yani kafulambute tu umekaa hapo,
Umechoka.
umechoka.
Mm.
Wanaokuuliza hapo wamepaki magari nje, wametoka nao magari huko.
Okay.
Alafu ni wadogo zako tu wanakuhoji, mwambia kaka nini tatizo?
Ni madogo. Mm.
Kaambia nini shida, ungesema kama ni hela useme.
Okay.
Wamekulisha nini hawa Wakristo wewe?
Mm.
Kuna kitu gani yani mpaka wakawa wanashindwa kuelewa kuna nini walichokulisha?
Okay.
Hebu tuambie basi sisi tupeleke jibu.
Mm.
Yaani kweli kaka unakufa hivi hivi kweli?
Mm.
Hapo nasikilizia tu maumivu ya kibao. Sasa wakati naongea hapo nikaitwa tena. Mwambieni aje.
Ehe.
Mara ya ngapi? Ya pili.
Ya pili hiyo, eh.
Nikakalishwa hapo.
Okay.
Lile swali likarudiwa tena kuulizwa.
Mm. Okay.
Wewe ni Hasani Muislamu au ni Ezekieli Mkristo?
Mm.
Tunaomba jibu.
Ah.
Nikasema mimi ni Ezekieli Mkristo. Kofi jingine.